Vizuri kabisa.
Mimi niko poa, yani kama unavyoiona jezi ya Yanga inavyowaka ilivyo, uzi moja mkali na mimi mwenyewe mkali. Wewe acha kabisa.
Bwana, umechukua ngapi leo?
Hizi hapo hujaona moja, mbili, tatu na ya nne.
Sasa mbona kama kufuru?
Kufuru uzi mkali, kwa nini nisishambulie?
45, 45, 45.
Piga mwenyewe hesabu. 180 nani?
180,000 katoa asubuhi.
Nani Yes, nani kuweza? Nani kuweza? Naipenda Yanga kuliko.
Bwana, tayari una jezi za Dar es Salaam Young African jezi nne. Baada ya kuvaa uzi huo unauonaje? Una quality zile ambazo mnazizungumza?
Yes, ndo uzi moja mkali kuliko. Sidhani kama kuna uzi ambao uliwahi toka mkali kama uzi wa msimu huu 2025 26. Sidhani. Yaani mimi naomba niseme sidhani. Huu ndo uzi wa kwanza kuupata mkali mpaka mwenyewe umeniconvince nikachukua jezi nne. Sio masiala.
Jezi unazo, timu unayo sasa.
Nasema hivi, tunaanzia hapa kwanza. Hivi waandishi mmeona hii? Mmeona?
8 kwa 3.
Mmeona?
8. Mtu alikula 5, alikula 3, jumla 8.
Sikiliza kwanza. Umeona? Hiyo
Mimi nimeona na wao wameona.
Hiki nini?
Usi mguu.
Hii nyayo.
Ah, unyayo.
Unyayo watu walisahau.
Watu wamekimbia.
Watu walisahau unyayo ujue. Sisi ni sehemu ambayo tunatunza vitu. Umenielewa? Tunatunza kumbukumbu. Yaani wewe ukiona kitu kimetokea na unakitafuta ukioni, njoo hapa klabuni.
Kwa Yanga mna maktaba ya kutunza kumbukumbu.
Vizuri kabisa.
Kwa Kolo hana pa kuruka.
Yaani uzi wa tano ule ninao. Umenielewa? Kumbukumbu ninayo. Sijasahau.
Ndio.
Walivyokula nyoya tukaandika hadi hatuchezi sijui nini, tunakumbuka mambo yakawa mengi. Tayari kumbukumbu ninayo. Mmeona waandishi?
Ndio.
Kumbukumbu lazima tuhifadhi. Tunavyoambia Yanga ilipambania uhuru wa nchi. Njooni hapa, maktaba ipo, mtasoma. Mmenielewa? Tukiwaambia watu walikimbia dabi, lazima mtakuja hapa mtaona. Tukiambia tuliwafumua watu 5, mtakuja hapa Yanga amekuwa bingwa mara 5 mfululizo, mtakuja hapa Umenielewa?
Mmetoa maktaba ya ndani, mmeona mmeweka na maktaba kwenye jezi pia.
Yes, safi kabisa, ili kwamba tunapokutana nao, tunapowasalimia tunawaambia vipi? Anaangalia huku, tunamwambia vipi? Umeiona hiyo mtani? Umeiona hiyo?
Kono la nyani hilo.
Umeiona? Hii bwana, umeiona tarehe 8 mwezi wa 3? Umeiona hiyo mtani?
Bwana, baada ya uzinduzi wa jezi kinachofuata ni siku ya wananchi, afu mnaelekea katika dabi ya Kariakoo kwenye ngao ya Hisani kwa busta lako na busta lao, wana kiungo mpya pale New Maema Wachani. Na kuna aueni, mbona umeangalia kwa dharau?
Walivyo niliambia booster. Ngoja.
Uchebe umeangalia kwa dharau. Unaanza kumwogopa Maema mapema.
Wewe sikiliza. Yaani mimi niogope chuma ulete, mimi sio mfanyabiashara wa hivyo.
Chuma ulete kumbe?
Sasa wewe ngoja, ukiona mtu anakwambia naogopa masuala ya chuma ulete, sio mfanyabiashara. Umenielewa? Mfanyabiashara masuala ya chuma ulete anaona vitu vya kawaida tu. Umenielewa? Ni changamoto kazini. Kwa hiyo si swala la kutuambia amekuja Neo Maema, si Neema, Neo Maema, Neema
sio Neema, Neo Maema.
Ni Neema, Neema hivyo.
Neo Maema.
Kwani kwa kifupi unahitaje?
Anaitwaje? Mimi sijui.
Neema hivyo hivyo.
Anaitwa?
Ngoja. Nini?
Kwa kifupi.
Ngoja, Neo Maema kwa kifupi?
Mimi siwezi kutaja.
Neema hivyo hivyo.
Uchai mwana kunitafutia ubaya.
Usizunguke.
Mwana kunitafutia ubaya.
Ngoja, ngoja. Ngoja tunarahisisha. Masuala yanaenda mepesi namna hiyo. Umenielewa?
Anaitwa Neema.
Mimi naitwa Uchebe.
Ndio.
Umenielewa Uchebe? Uchebe Yanga.
Ndio.
Kwa kifupi unaweza ukaita Uche.
Ndio.
Umenielewa Uche? Kwa hiyo Neo Maema kwa kifupi tunaita Neema. Umenielewa? Ngoja Neema.
Piga picha na anasema eti Nei.
Neema, Neema. Neema. Umenielewa? Kwa hiyo Yanga kwa wachezaji tulionao. Kwanza ukiangalia tunaanza namba 3.
Ndio.
Mimi naomba nitambulishe kuanzia namba 3.
Unakitambulisha rasmi kikosi cha ubingwa cha Yanga cha msimu 25 26.
Tunaanzia namba 3. Tuna Zimbwe Junior Shabalala. Kaja na laptop ya material admin aliyokuwa anatumia kule. Kwa hiyo tuna posti sisi huko.
Ndio.
Sasa hivi admin wao hawana kazi. Umenielewa?
Haya, laptop la Biume anao Shabalala.
Shabalala alipo huko Jangwani. Kumbukumbu ukitaka tutakupa.
Sawa.
Umenielewa? Sasa tukiangalia hapa tuna Shabalala. Tukija huku pembeni huku. Umenielewa?
Nne hiyo.
Huku namba 4 huku. Tunamkuta Jobu.
Ndio.
Jina lake linafanana Na kazi yake.
na kazi yake.
Umenielewa? Alafu tunakuja hapa tuna Baka.
Ndio.
Umenielewa?
Tunaachana na namba 2 na namba 1 tunaacha. Tunaweka break.
Ndio.
Tunaenda hapa katikati. Tunakutana na mwamba moja hatari sana. Kama mtu ambaye unasoma maandiko ya kidini kwenye Biblia, kuna Musa aliyeagizwa na Mungu kwenda kugawanya bahari ya nini?
Ya Shamu.
Ya Shamu. Musa huyo kaja Yanga. Umenielewa? Kaja Yanga alisema kwamba mimi nakuja Tanzania ili Watanzania waende Zanzibar free bila kulipia nauli.
Yanga.
Nitagawanya bahari ya Hindi.
Ndio.
Umenielewa? Nitagawanya Sasa amekuja kukata utepe wa utani kabisa.
bahari ya Hindi. Nani huyo?
Nimeshakwambia.
Musa Barakonte.
Bahari ya Shamu kule.
Musa Barakonte.
Israeli wakafanyaje?
Ndio.
Sasa amekuja huku kugawanya utani usiwepo.
Jebe. Watakutafuta.
Wacha Wanitafute vyovyote.
Utatekwa.
Mimi niko sawa tu. Umenielewa? Uzi mkali namna hii. Watakuwa nataka uzi tu, na mimi mwenyewe kwanza huu uzi nikiufua na lazima niwe nao makini.
Unaweza wakaiba.
Nikifua tu nikianika, naita mlinzi. Shinda unalinda hii jezi, niambie mpaka jioni shingapi na kulipa.
Sawa.
Umenielewa? Sasa tunakuja tunaangalia huyo Neema ndo anamkuta pale namba 3.
Musa
Adimini. Umenielewa?
Ndio.
Adimini sasa hivi adimini. Umenielewa? Ndio amesimama pale. Anakuja anamkuta Jobu, anamkuta Baka.
Baka.
Niambie Neema anapitia wapi? Au anatolea wapi hiyo assist? Mechi 126 nilizonazo mimi kwenye kumbukumbu zangu. Kafunga magoli mangapi? 10. 126. Yaani hapo nimejumlisha na za juzi alizocheza kwenye national team yao, sio? Ile Mamelodi na nani? Ndio akaotea goli. So, mnakumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Kafunga goli. Nimejumlisha mechi 126. Magoli 10. Attacking midfielder kweli. Kweli. Leo hii kwanza ni dharau na ni matusi kumfananisha Neema na Faisal Salum, ni dharau. Tuambie watani zetu.
Kwa hiyo kati
ni dharau na ni kosa. Watanzania tutaandamana kwa ajili yao. Sisi hatuna shughuli ndogo. Kumfananisha Faisal Salum na nani?
Na Neema.
Na Neema, hiyo biashara naomba ife mara moja. Ife
Umeshawapa onyo
mara moja kwenye hicho kipengele wakitoe. Wafananishage Neema, wamfananishage na Ahoua.
Manake washindane wao kwa wao.
Wao kwa wao. Hapo ndio inaendana. Hapo ndio tunakuwa tumechukua database halisi.
Ndio.
Umenielewa? Lakini Neema kumfananisha na timu mpinzani na mchezaji wa timu pinzani ni dharau na ni kashfa na ni matusi na tunazalilisha viwango vya wachezaji tulionao. Leo Faisal Salum unamfananisha na Neema. Kweli? Tena yule Mtanzania anapambania, na juzi tumeona anavyopambania kwenye national team. Man of the matches, uongo kweli?
Kweli.
Neema amekuwa man of the match?
Hajawahi.
Hajawahi. Mechi 126. Katafute lini amepata man of the match.
Tafuta kwa tochi hiyo.
Katafute lini amepata man of the match. Tuwe tunaheshimu mpira. Tuwe tunatii mamlaka. Umenielewa?
Ndio.
Kadi wao wanavyosema kwenye ibara yao kama si ya 7 kama sijakosea, wako kutii mamlaka. Tukiongea wakubwa wa mpira lazima wasikilize na wakatekeleze. Kwa hiyo tarehe 16 tunawaita dimbani. Umenielewa? Timu ya Neema na timu ya Da Young African.
Walete timu
Wanaume
waliokamilika.
Waliokamilika.
Wana jezi nzuri.
Umeona kwanza mazoezi?
Anaona.
Unajua pale kuna mabondia walitaka kuzichapa. Sio walitaka, walizichapa. Pale ile pale uwanja gani ule?
Ndio.
Subiri kwanza nataka niwaambie. Umenielewa?
Ndio.
Sawa. Uliona
Sema kibiriti chuma
cha cha moto kimeingia.
Kibiriti
Cha chuma cha shaba kimeingia. Hii ni jezi tu. Kuti kuti wa mnazi. Kuti wa mnazi. Wa mnazi.
Mdogo yake
Mdogo
mtoto mdogo yake
Minada pio pio.
Ile michezo anayocheza Simba Yanga tushamaliza. Hawezi kucheza na sisi. Yes, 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 yes.
Tumewakiki out namna hii mapema sana kwenye jezi.
Haya bwana.
Sasa tunasubiria, nafikiri waandishi Leo ndio ilikuwa shughuli special ya kitaifa.
Ndio.
Umenielewa? Kuangalia uzinduzi wa jezi au mtoko wa kimataifa ambao leo mimi sasa hivi nikienda popote, hata nikienda kwa wakwe wanajua mkwe amekuja.
Mko kamependeza.
Umenielewa? Kwanza tumeona mimi kama maji ya kunde hivi au nyinyi mnaonaje?
Na kuona maji ya kunde afu na uchebe umekubali umenawili.
Kama maji ya kunde Na kauzi niko kapiga aka kamtoko.
Sema uzi mkali.
Nakuja kwenu shemeji, mke nani dada yako?
Anakupa.
Utaki niwe shemeji?
Anakupa, una baya. Una baya.
Ngoja tuone.
Yaani unaona?
Sasa tusubiri majengo yaliyopauka tarehe 10 na ngapi wamesema?
Tarehe 27 kama sikosei.
Tarehe 27.
Superdome pale utaenda? Utaenda?
Kufanya nini?
Sio naangalia jezi ya jirani.
Ngoja. Nikimkuta mkwe wangu amevaa jezi ya Simba na mtimua. Mimi naomba nitangaze rasmi. Nikimkuta mkwe wangu amevaa jezi ya Simba. Nikimkuta mkwe wangu amevaa jezi ya Simba, kama nimechukua mtoto wake namrudishia. Sitaki dharau.
Haya bwana, shukrani sana.
Sitaki Sitaki dharau mimi katika maisha yangu.
dharau.
Aniambie uzi ndo huu, mtoko ndo huu. 45 unatoa bila machungu.
Unavaje ya Simba?
Umenielewa? Sasa wewe unaenda kutafuta kitu kimepauka, unawambia eti ndo mkwe.
Uchebe, msikilize kwanza.
Naam.
Kuna nyimbo moja Kongo anasema bamutu batalokota benyewe kunyavu. Unaona kwa mfano hii. Kaiva Zocho.
Huyu Manchester afu Yanga.
Designer wa hii jezi anaitwa Ankovic kutoka Russia. Amedesign jezi ya Manchester United, Chelsea, Liverpool, St Petersburg. Then baada ya hapa ni Unajua ukiangalia texture ya material imetoka Uturuki ikaenda
Yanga.
Texture material?
Material imetoka Uturuki ikaenda Russia, baada ya hapo ikapitishwa, then baada ya hapo ndio imekuja
Na material Uturuki wote mnajua.
Tanzania.
Hii. Kama una harara, chunusi, UTI sugu, ukivaa tu shughuli imeisha.
Kwisha hiyo.
Hii haiwashi eh?
Sikiliza, ngoja.
Zile satini ndo zinawasha, zile satini ambazo za Jumatano zitatoka ndo zinawasha.
Tarehe 27 hiyo.
Unajua
Zitakazotoka tarehe 27 ndo ambazo zinawasha. Lakini hii pia mimi mwenyewe nimeshangaa nilivyoivaa tu.
Ile ile.
Nikashangaa mbona kama mkuyati fulani hivi.
Umeona sasa?
Bwana, lakini umemwona Mchome kwa mbali?
Sasa Mchome anapenda vitu vizuri.
Ngoja.
Mchome si umeona?
Yaani ndio maana tunasema ngoja kwanza. Wewe sikiliza. Yeye mwenyewe Mchome anakubali.
Kwa mwanangu mnapiga sana mwingi.
Umenielewa?
Mchome!
Njoo bwana.
Mchome bwana. Mchome njoo bwana.
Njoo, sione shida. Sisi ni ndugu bwana.
Bwana, Mchome njoo bwana.
Kwenye vitu vizuri tushirikishane.
Mchome huyo hapo ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans.
Yuko.
Mchome. Mchome, Mchome anakuita Mchome.
Wewe brother Mchome. Tutuongelee
Au wanapaogopa? Mmeweka mpaka bwana. Au Mchome anapaogopa.
Yule tunaweza kumwambia wewe kama familia tu. Kwenye mambo mazuri Kama familia kama haya wewe sasa ndugu yangu.
Kama haya.
Kwenye mazuri lazima uende uitike.
Ndio.
Umenielewa? Ila tungesema hapa tunachinja, tunaua, tunafanyaje? Nani angekuja?
Asingekuja.
Kuna vurugu, kuna ugomvi.
Hapa nyesi mnaekaeka mara kidogo mmechinja ngamia, mara ng'ombe, mara supu, mara nini.
Sasa mmeona faida? Mmeona?
Lakini wao wanashindwa kuweka pale, kwani pale
Sikiliza, watalia wapi supu pale? Watalia wapi? Pengine kitwala kwanza, watalia wapi supu?
Sababu wafunge barabara.
Nakuuliza. Ngoja, shughuli za watu wanaweza kulipa. Mimi pale napitisha kila wakati mizigo. Unafunga unaweza kunilipa fidia?
Mtihani huo.
Nakuuliza. Sio kwamba wapendi kuweka supu, watalia wapi?
Akulia na mtihani.
Meza wanaweka wapi baba? Majiko watapikia wapi pale?
Haya bwana Uchebe, ngoja mimi nikuache uendelee kupambana.
Ngoja, pale waachie wauza makava protector na nini unajua? Na jezi Zile jezi fake ndio ziko pale.
Na wale zile fake zile. Nyepesi.
Nyepesi. Umesikia yaani ukishika hivi unasema tishu hii.
Hapo pamoja sana Uchebe.
Eh bwana. La sana. Yanga bingwa.
Bwana, Neno la bosi hilo.
Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Bosi anaka maneno mengi.
GSM bwana ni mtu mmoja ambaye yuko poa sana na anapenda support ya sisi kama hivi vijana na.